Part 2 of Walk with Jesus.
Hii ni sehemu ya pili ya ujumbe Tembea na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know what? Our walk with Jesus, I can rejoice even in tribulation. I understand what James said, that when there's tribulation, be ready to, or you should be able to leap for joy.
Yaani anakumbuka Yakobo alisema katika majaribu tunatakiwa tu yani kuruka kwa furaha.
How can I do that?
Tunawezaje kufanya hivyo?
I can leap for joy knowing that I'm saved,
Ukijua ninaruka kwa furaha nikijua kwamba nimeokolewa,
that Jesus is my Savior, and heaven is my home.
kwamba Yesu ni mkombozi wangu na mbinguni ni nyumbani kwangu.
I got joy in knowing that there are people that I'm talking to that I can share this gospel, this good news that make me born again, that they can receive joy and peace and love too.
Yaani anafurahi kuna baadhi ya watu ambao wanapokea furaha na amani kupitia neno la Mungu. Sio wote, lakini wale wanaohitaji wanapokea.
I rejoice that when we pray that the Lord hears our prayers and hallelujah, He fights our battles and He takes away all our fear.
Anafurahi kwamba Mungu anapambana na vita vyetu, anaondoa hofu zetu zote.
I rejoice that, hallelujah, that my name is written in the Lamb Book of Life.
Anafurahi kwamba jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha walio hai, wale wa uzima wa milele wa mwana kondoo.
Nobody can take it out but God.
Hakuna anaweza kulifuta hilo jina isipokuwa Mungu mwenyewe.
No man can rob me of, hallelujah, my stay, my ascension to heaven.
Hakuna mtu atakayezuia mtu aliyemtumikia Mungu kwenda mbinguni.
No man can rob me of my promise of eternal life.
Hakuna mtu anaweza kumuibia ufalme wa mbinguni.
We're going to go into another part of the lesson that where, hallelujah, Peter is helping the church go through suffering.
Tunaenda sehemu ya pili ya somo ambayo Petro anasaidia kanisa kupitia mateso kwa kuvumilia na wakashinda.
We read the scripture about a trying of your faith.
Tumesoma mstari unaosema kujaribiwa kwa imani yetu.
That was in 1 Peter 1:7, the trial of your faith being much more precious than gold and silver, hallelujah, though it be tried with fire, might be found under praise and honor and glory at the appearing of Christ. The trial of your faith. You're going to go through, hallelujah, it's only a test. It's only a trial. It's only temporary. And for the elect's sake, it's only temporary.
Yaani ni ya muda tu. Majaribu huwa ni ya muda mfupi, yanapita.
I'm not going to tell you that you're not going to experience
Sitakwambia kwamba hutapitia majaribu. Kila mtu lazima apitie majaribu.
some evil thing.
Kwamba hutapitia mambo mabaya ya kusikitisha.
That you're not going to experience some torment or persecution.
Kwamba hutapitia mateso.
Hallelujah. It's going to come.
Kuna wakati yatapita, yatakuja.
Long suffering is a part of being, hallelujah, a Christian.
Kuteseka, yani mavumilivu na kupitia mateso na magumu ni sehemu ya kuwa Mkristo.
There's certain things you're going to suffer with,
Kuna vitu itabidi uhangaike navyo na vitakuwa vinauma vingine, lakini mwisho kuna ushindi.
and it's going to be painful. But at the end, there's victory. Hallelujah.
Haleluya.
God made us more than conquerors of the situation.
Mungu ametufanya zaidi ya washindi katika swala hili.
So if you would turn your Bibles to 1 Peter, the 4th chapter,
Ukigeuka Petro, ukigeuza Biblia yako kufungua Petro 1 sura ya 4 mstari wa kwanza.
and we're going to start with verse 1. 1 Peter, 4th chapter, verse 1.
Mstari wa kwanza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For as much then as Christ has suffered for us in the flesh, arm yourself likewise with the same mind, for he that hath suffered in the flesh hath ceased from sin.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
You hear this, that walk with Christ, hallelujah, and knowing that he was persecuted, they looked for something to kill him, look for something for him to say out of his mouth to accuse him. People are going to do the same because you are a Christian.
Yaani watu watafanya hivyo kama walikuwa wanajaribu kumtega Yesu, watajaribu kukufanyia hivyo hivyo na wewe.
What makes you a Christian? You're Christ-like.
Kinachofanya kuwa ni Mkristo ni kile ambacho unajaribu kuwa kama Yesu.
And to be Christ-like, you walk like Jesus, you talk like Jesus, you speak Jesus' word, you speak of the kingdom of God, you speak the doctrine of Christ.
Hallelujah. And your walk with Christ, hallelujah, it brings suffering, it brings persecution, but at the same time, it elevates you to a heavenly home.
Unakuwa Mkristo kama Kristu, unatembea kama yeye, unatenda kama yeye, unanenda, unafanya yale ya kumpendeza. Na yote haya huwa wakati mwingine anakuja na majaribu
Hallelujah, from earth to glory.
kutoka mbinguni kwa duniani kwenda mbinguni,
Hallelujah. From, hallelujah, to a heavenly home with a, hallelujah, with a resurrection, with a holy, hallelujah, and living God.
ukiwa uko mbinguni na Mungu aliye hai.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. So those that are suffering, arm yourself likewise with the same mind. The word of God said, let this mind that be in you as also in Christ Jesus.
Yaani kwa nia ile ile tumeambiwa tuwe na ile nia kama ambavyo tumeamua kutembea na Yesu bila kuchoka, bila kurudi nyuma.
Through Christ, we can do all things through Christ who strengthens us.
Tunaweza yote katika Yesu Kristu anatutia nguvu.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. 1 Peter, we go to the second verse.
Mstari wa pili.
That he no longer, hallelujah, that he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God.
Tangu sasa msienende kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
If you have the Spirit of God, you have ceased, you stop. To cease means to stop. You stop sinning. You stop. You don't want to sin. You don't want to displease God.
Yaani ukiwa una roho wa Mungu ndani yako, unakuwa hupendi, yaani sio kwa makusudi, hutaki kutafuta kutenda dhambi.
God calls to be righteous. God calls to be holy. God calls to walk as he walked.
Mungu ametuita kuwa watakatifu, kuwa wenye haki, tutembee kama ambavyo yeye alitembea.
There's an order.
Tulipewa amri.
There's an order in God's church.
Kuna mpangilio katika kanisa la Kristo.
There's an order in the body of Christ.
Kuna mpangilio katika mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
The only one that was without sin was Jesus.
Yule ambaye alikuwa hana dhambi ni Yesu peke yake.
Amen. We all sin and come short of the glory of God.
Wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
But if you have received the, hallelujah, the Holy Ghost,
Lakini kama ulipokea Roho Mtakatifu
and you profess to be a born-again Christian,
na unasema wewe umeokoka, haleluya,
hallelujah. Hallelujah, we are not just born again, but hallelujah, all those who be in Christ, we are a new creature, a new creation.
yaani tunaitwa si ni viumbe vipya.
Hallelujah.
Haleluya.
If any man be in Christ, he's a new creation.
Neno la Mungu linasema yoyote yule akiwa ndani ya Yesu, yeye ni kiumbe kipya.
Old things have passed away.
Mambo ya kale yamepita.
Behold, not some, but all things become new.
Anaambiwa kwamba mambo yote yamekuwa mapya.
What's new if you using filthy communication out of your mouth?
Sasa kipya ni kipi kama unatumia lugha chafu kutoka kwenye kinywa chako?
What's new if you're hating?
Kipi ni kipya kama una chuki?
What's new if you falsely accuse people?
Kipi ni kipya kama unashtaki uongo watu wengine?
What's new if you don't give in the name of the Lord?
Nini kipya kama hautoi katika jina la Yesu?
What's new if you don't worship him in spirit and in truth?
Kipi kipya kama haumuabudu katika roho na kweli?
What's new if we lie, if we drink, if we take drugs, if we steal?
Ni nini kipya kama tunasema uongo, tunatumia madawa na vilevi na tunaiba?
The Spirit of God will not dwell in you.
Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani yako kwa jinsi hiyo.
You have a strong delusion.
Yaani hapo umechanganyikiwa kidogo.
Stop lying to yourself and take the truth and live.
Acha kujidanganya, pokea ukweli uweze kuishi.
Hallelujah.
Haleluya milele.
So that he no longer lives the rest of his time in the flesh to the lust of men. You're not going after those things that are worldly. You're not doing those things which are worldly, but to the will of God.
Yaani hatuenendi katika kufuata tamaa za wanadamu, bali tunafuata mapenzi ya Mungu.
If you love the world as a Christian, you are enemy of Christ.
Kama wewe unasema ni Mkristo na unapenda ulimwengu, ujue wewe tayari ni adui wa Kristo.
I didn't say that. God said it. It's in his word.
Sijasema mimi hivyo, bali ni neno la Mungu limesema hivyo.
If you don't know that, shame on you.
Kama haujui, basi Mungu akusaidie sana.
You need to study to show thyself approved.
Inabidi usome neno la Mungu ulielewe sawasawa.
Thy word have I put in my heart that I might not sin against you, Lord.
Neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisikutende dhambi.
You may not remember every verse.
Inaweza usikumbuke kila mstari,
You may not remember every scripture.
inaweza usikumbuke mistari yoyote, yani maandishi yoyote yote Biblia nzima.
But hallelujah, if you love God and you love his word, he will give you enough that will keep you.
Yaani kama unampenda Mungu na unalipenda neno lake, atakupa neno la kutosha la kukuhifadhi.
Everybody that was born, hallelujah, they know right from wrong.
Kila mtu aliyezaliwa na mwanadamu anajua mema na mabaya.
You're inexcusable if you don't try to do right.
Yaani hakuna sababu ya kujieleza kama unasema hujui mema na mabaya, na utajikuta unakufa kwenye dhambi yako.
And you will die in your sin. Hallelujah.
Tunasema tu kweli.
The third verse.
Mstari wa 3.
For the time past of our life, many suffice us to have wrought the will of the Gentiles. Hallelujah. When we walk in lasciviousness and lust and excess of wine and reveling and banqueting and hallelujah, abominable idolatries.
Yaani maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
So I gave you examples prior to this about things of the world that's not pleasing to God.
Alitoa mifano kabla ya hapo mambo ambayo hayampendezi Mungu,
Include lust, hallelujah, lust of the flesh and the pride of life.
pamoja na ufisadi na tamaa za mwili na kiburi cha maisha.
God resists the proud, but give grace unto the humble. Humble yourself in the sight of God, and he will lift you up. He will elevate you.
Mungu anapinga wenye viburi, kwa hiyo tujinyenyekeze ili Mungu asitupinge, na wakati wake atatuinua kama anaona kuna umuhimu wa kutuinua.
Here it says an excess of wine, people getting drunk, people reveling, loud talking, and raising hell in the street and banqueting. People got parties everywhere. Hallelujah. They want the people sit down and eat and rose up to play and worshiping idol God.
Yaani watu wanakuwa ulevi, sherehe, karamu kila mahali, wanafanya fujo za kilevi. Haya ni machukizo mbele za Mungu.
Hallelujah. If you're walking with Jesus, you ain't doing none of this.
Kama unatembea na Yesu, haya hayakuhusu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because it's of the world.
Kwa sababu ni ya ulimwengu.
For God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Kwa maana Mungu ni roho, na wale waabuduo lazima muabudu katika roho na kweli.
Number 4, verse 4.
Namba 4.
When they think, these are the people that drink and revel and serve idol gods and they lust of the flesh and go and fornicate and adultery is involved, doing things that are ungodly before God. He said, wherefore they think it's strange that ye run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you.
Mambo ambayo wao huona ni kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
Your walk with Jesus, here it is, you witnessing life. You're telling somebody how to be saved, and at the same time, hallelujah, you're ministering with grace to the healing of the nations and God's people.
Yaani unamshuhudia Yesu, unasaidia watu wapate uzima wa milele. Kwa hiyo unaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Wao wanaona hiyo ni kitu cha ajabu, wanakutusi.
And you got here these people, they marvel at the fact that you don't go with them. Yeah, who are you to judge me? Or who are you to tell me what to do? We ain't telling you what to do. We saying, thus says the Lord. They get offended. Why? Because God pulled a cover on his sin.
Unakuta wengi wanakwazika unapowaambia waenende kwa kufuata neno la Mungu, kwa kuenenda njia zilizo safi na zilizonyooka.
They act and they feel no shame in what they do, but at the same, they still want to profess to be Christ-like,
Yaani hawaoni haya kwa yale wanayoyatenda, lakini hapo hapo wengine wanasema wao ni Wakristo, wanamfuata Yesu, wakisema mabaya juu yako.
speaking evil of you. Believe me, if you walk with Jesus and you're doing the will of the Lord, you always got the spirit of Antichrist is going to speak evil of you.
Kumbuka, kama unatembea na Yesu, lazima kuna mtu anayemtumikia shetani kinyume ya Kristo atakusema mabaya.
Hallelujah. That's the truth. You up there serving the Lord, you showing kindness, you showing love, you letting your light shine, and here go the devil using somebody in the corner to trip you up, to even try to kill you.
Yaani unakuta hapo shetani anamtumia mtu kukatia tamaa, kukusababishia tu visa vya ajabu, ukate tamaa kumtumikia Mungu, ukate tamaa uone mateso haya hayafai.
They see the spirit, they see that you have the Spirit of God and you ministering with grace and the love and so forth. Your anointing, hallelujah, is shining And then they're upset and they're mad and they're angry and they're not and being as nasty as they are.
Yaani wanakuona wewe hufai, wanakuona umtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini wanakutafutia maneno mabovu ya kukushtaki,
Hating you without a cause.
wakuchukia bila sababu.
For Jesus said, it is written, they hated me without a cause.
Yesu alisema wananichukia bila sababu.
Why you don't like him? Why you don't like her? I just don't like him.
Wanasema tu simpendi tu.
I can't stand him. That's how the devil operates.
Ndivyo shetani alivyo, anamwingia watu.
Hallelujah. And all haters, if you look at all the sins, they will burn in fire and brimstone in hell. Haters is listed as well.
Na kwenye neno la Mungu tumeambiwa mwenye chuki na watu hata waona ufalme wa mbinguni.
So let us not hate anyone, but let us love, because God is love and we have the spirit of love.
Tusimchukie tu yoyote bila sababu.
Thank you, Jesus.
Mungu ni upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 5, it says, who shall give an account to him that is ready to judge the quick and the dead?
Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
We're going to have to give an account to Jesus.
Tutatoa hesabu kwa Yesu.
Everyone have to go before the judgment seat of Christ and be judged for what they said and what they did.
Kila mtu ataenda mbele ya kiti cha enzi kwa ajili ya aliyoyafanya na aliyoyasema. Kila mtu.
For the angels in heaven to sign your name, they're taking your record down here on earth.
Yaani malaika wa mbinguni wanachukua rekodi ya kila mmoja hapa duniani.
And you better pray your good outweigh your bad.
Tuombe Mungu mema yako yazidi mabaya,
For if the righteous scarcely make it into heaven, where would the ungodly and sinner be?
kwa sababu kama wenye haki wataponea chupuchupu, sijui wenye dhambi itakuwaje.
They're going to bust hell wide open.
Yaani watafungua geti la jehanamu wazi.
Amen. They have fallen, hallelujah, in a terrible way.
Wataanguka katika njia mbaya sana.
The worst word that probably is in the dictionary is lost.
Neno la kusikitisha kuliko yote katika kamusi ni kupotea.
Lost.
Kupotea.
Thank you, Jesus. Number 6.
Asante Yesu.
For this cause was, hallelujah, was the gospel preached also to them that are dead, that they might be judged according to men in the flesh, but live according to God in the spirit.
Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwayo wanadamu.
The gospel was preached to a lot. There's some that have transitioned. The word of God was preached to them as well as it's being preached to us that are still alive.
Ngoja nimalizie. Let me finish closing. Bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai.
Amen. And those that have lived righteous
Wale walioisha kwa haki, kwa kupendeza Mungu, kutokana na neno la Mungu katika roho.
according to God's word in the spirit, the word was preached to them all. God is fair and just to all.
Mungu ni mwenye haki kwa wote.
Hallelujah. Number 7.
Haleluya. Namba 7.
But at the end of all things, the all things is at hand. Be ye therefore sober and watch unto prayer.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
The kingdom of God is at hand.
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja karibuni.
Be ready. Be sober-minded. Be watchful unto prayer.
Uwe na akili timamu, kuwa macho, kuwa makini na kuwa katika maombi.
Always pray. Men should always pray, Jesus said, and not faint.
Yaani wanadamu inabidi waombe muda wote bila kuchoka.
Number 8.
Namba 8.
Hallelujah. And above all things, have fervent charity among yourselves, for charity shall cover a multitude of sins.
Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
It's times that you may not, in your body, you may feel weak.
Kuna wakati mwilini mwako unajisikia tu ni mdhaifu,
You may be sick.
inawezekana una ugonjwa fulani unakusumbua,
Hallelujah. You may have health issues.
labda matatizo fulani ya kiafya,
That still don't relinquish you from being a saint.
lakini hiyo hakukufanyi wewe usiwe mtakatifu.
You should not retire on God.
Yaani usimwambie Mungu ninastaafu.
For the Lord, there are many that are in retirement from ministry.
Kuna wengi ambao wanastaafu kutoka kwenye huduma.
There are many on salary in their retirement in ministry,
Kuna wengine wamestaafu na bado wanapokea mishahara katika huduma, kutoka kwenye huduma na makanisa.
from their churches and their ministry. Well, I'm not making no judgment of them, but I'm going to say what the Lord said. Be thou faithful unto death, and I will give you a crown of righteousness.
The righteousness that will not fade away.
Sitawahukumu, lakini neno la Mungu linasema kuwa mwaminifu hadi kufa na nitakupa taji ya uzima.
Unto death, Elder Sims, you preach this gospel.
Mpaka siku ya kufa, mtumishi Sema, jaribu kuokoa roho, fanya kazi yangu,
Unto death, you try to win a soul. Whether it's millions or it's just one.
hata kama mmoja au mamilioni.
Unto death, you continue to be a witness to the glory of God.
Mpaka kufa kwako, endelea kushuhudia neno la Mungu.
Unto death, you continue to get people to praise God, to praise God, to give God glory, and to always give thanks.
Mpaka kifo ushuhudie watu wampe Mungu utukufu wapate uzima wa mbinguni.
I shouldn't labor in this vineyard, and then all of a sudden I'm going to sit back and, young man, you take over, you do it.
Yaani siwezi nikafanya huduma alafu baadaye nikasema kijana endelea.
At least I preach to others and myself be a castaway.
Nisije nikajikuta mimi nahubiria wengine alafu mimi nimepotea.
For love will cover a multitude. The love that you give, the love that you show, and your walk with Jesus, and your walk as Jesus, hallelujah, as a disciple of Jesus, not as Jesus, but as a disciple of Jesus, from the love that you show, they know that you have God.
Kwa upendo unaoonyesha, sio kama Yesu bali kama mfuasi wa Yesu, wengi watajua kweli huyu amemshika Mungu sawa sawa.
It's love when you tell them about holiness, and it's love when you tell them about hell.
Ni upendo unapowaambia kuhusu utakatifu na ni upendo unapowaambia kuhusu jehanamu.
Amen. Number 9, hallelujah.
Amina. Namba 9.
Using hospitality one to another in your walk with God. Using hospitality one to another without grudging. Grudging.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika.
Even the bishops, the pastors, being lovers of good men, showing hospitality in the house of God.
Hasa hata waaskofu wameambiwa waoneshe ukarimu katika nyumba ya Mungu.
Naturally, we have friends and family, and some family members we invite over or they come over. We set a plate before them. We offer them some maji, offer them something to drink, something to eat, whatever, and open our home to them. Why? Because we're showing some love. We love them as not only a relative, but as a friend.
Yaani wakuta ndugu na jamaa tunawakaribisha maji na vitu mbalimbali na vyakula kwa sababu tunawapenda na tunawaonyesha upendo wa Kristo.
Hospitality, welcome. Number 10.
Namba 10.
Hallelujah. As every man have received the gift, hallelujah, received the Holy Ghost, hallelujah. I'm going to interject that. Even so, ministers the same one to another as good stewards of the manifold grace of God.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
We're walking in the Spirit.
Tunatembea katika Roho,
It's heart to heart and breast to breast.
ni moyo kwa moyo, kifua kwa kifua,
Hallelujah. We're helpers one to another
tunasaidiana mmoja baada ya mwingine
in the unity of the Spirit and the bond of peace.
katika ushirika wa Roho Mtakatifu na wa amani,
As good stewards, good laborers of God.
kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
And not only doing it with, hallelujah, with love, but with grace.
Tunafanya kwa upendo na kwa neema.
Number 11, hallelujah.
Namba 11.
If any man speak, let him speak as an oracle of God. If any man minister, let him do it as to the ability in which God giveth, that God in all things may be glorified through Jesus Christ, to whom praise and dominion forever. Amen.
Mkristo akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
You speaking as a man of God, represent God.
Unaongea kama mtumishi wa Mungu, mwakilishe Mungu.
Be due diligence to make your calling and election sure, and you will never fall.
Kuwa na bidii kuhakikisha utumishi wako umesimama na Kristo, hautaanguka.
Being about the business of God, preaching this gospel throughout the whole world and trying to win a soul.
Ukijitahidi kufanya kazi ya Mungu kwa bidii na kwa uangalifu na kwa heshima yote, ukijaribu kuokoa roho za watu ziende kwa Kristo.
If anybody minister, hallelujah, hallelujah, let them do it to the ability in which God give you. God give you an ability to minister.
Kila mtu na afanye kazi ya Mungu kwa kadri ya nguvu na uwezo aliyojaliwa na Mungu. Kila mtu amepewa huo uwezo.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you start with your testimony, how God saved you.
Unaanza na shuhuda yako, jinsi Mungu alivyokuokoa.
If you don't have any words, you should have the words that you should have is how the Lord has saved you.
Tuseme hata kama umeokoka leo, hujui mstari wa Biblia hata mmoja, labda wewe ni mwokovu mchanga, Anza na shuhuda yako wewe binafsi,
How you were filled with the Holy Ghost.
jinsi ulivyojazwa na Roho Mtakatifu,
How your life changed after you were filled with the Holy Ghost.
jinsi maisha yako yamebadilika kujazwa na Roho Mtakatifu, jinsi ulivyosema kwa lugha na ukampa Mungu utukufu.
How you spoke in tongues and gave God glory. Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Hallelujah. And speak and let him do it to the ability in which God gives us. Hallelujah. And then it says, in all things giving glory unto the Lord. Hallelujah. And giving him praise in doing so.
Haleluya, na kumpa Mungu utukufu katika kutenda hivyo.
Hallelujah.
12.
12th verse. Beloved, think it not strange the certain fiery trials which is to try you, as though some strange things happen unto you.
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
The enemy is setting traps.
Shetani anatengeneza mitego,
He wants the saints to stumble and fall.
anataka watakatifu waanguke.
But unto him that is able to keep us from falling and present us faultless before his throne of grace.
Katika yule ambaye anaweza kutuzuia tusianguke kwa neema yake, kwa yule Mungu mwenyewe peke yake mwenye hekima, Yesu Kristo.
To the only wise God, our Savior, Jesus Christ. Hallelujah. The enemy, he set stumbling blocks to try to trip you up. He tried to falsely accuse you. He tried to do things to imprison you. He'll try to do a whole lot of things to hinder God's work, but he is a liar and he is defeated.
Shetani atajaribu kukutega, atajaribu kutengeneza mitego, kusaidia mpaka ufungwe, mkosee Mungu na ukosee hata sheria za nchi.
So when he comes with these things, think it not strange these things are happening to you.
Usikubali kushindwa na shetani. Usishangae kwamba yote haya yanatokea kwako wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because these things happened before you. Jesus said it happened to the prophets.
Haya yalitokea hata kwa manabii, yanakutokea wewe.
Before you, it happened to Jesus.
Kabla ya wewe vilitokea kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Before you, it happened to the apostles.
Kabla yako wewe vilitokea kwa wafuasi wa Yesu.
Hallelujah. And it's nothing new under the sun.
Hakuna kipya chini ya dunia,
And now it's happening to us today.
na inatokea kwetu leo hii, lakini bado tuna ushindi.
But we still have the victory. Hallelujah. We're fighting a defeated enemy.
Haleluya. Tunapigana na adui ambaye ameshashindwa.
Satan is defeated. Hallelujah.
Shetani alishashindwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Number 13.
Asante. Namba 13.
Hallelujah. It said, but rejoice, be glad, rejoice, inasmuch as ye are partakers of Christ's suffering, that when his glory shall be revealed, you may be glad also with exceeding joy.
Amen. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Hallelujah. Rejoice because of your suffering and what you went through. There's a reward for the work. It's a reward for your labor in Christ. And there's also a rest to the people of God.
Yaani kuna thawabu, kuna baraka kwa ajili ya kazi unayoifanya, na pia kuna pumziko kwa watu wa Mungu.
The songwriter said, somehow I made it. I truly made it through it all. God brought me through.
Katika yote Mungu amenipitisha, nimevuka.
Hallelujah. And when we see Jesus, hallelujah.
Tukimwona
When we see Jesus, thank you, Lord.
Yesu, asante Yesu.
When we see Jesus, he not only going to receive us as his own, but we shall be like him.
Tutakuwa kama yeye, pamoja na kwamba tutakuwa kama yeye na atatupokea.
We shall be changed. And wherever he be, we'll be also.
Popote apatakuwepo yeye, tutakuwepo hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Heaven will be our home.
Mbinguni patakuwa ni nyumbani kwetu.
Hallelujah. He said, and the writer said, the man of God said, rejoice in these words.
Haleluya. Na mtumishi wa Mungu mwandishi amesema tufurahie katika haya na maneno haya.
Huh? To be happy, to share this with your brother, share this with your sister, that it's going to be all right.
Shiriki haya na ndugu zako kwamba mambo yatakuja kuwa sawa.
Amen. Number 14.
14.
If ye be reproached for the name of Christ, happy are you. The Spirit of glory and of God rests upon you. On their part, he is evil spoken of, but on your part, he is glorified.
Yaani mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Amen. Help me to glorify his name.
Anatusaidia kuitukuza jina lake.
Help me to lift up his name.
Atusaidie kuinua jina lake.
Hallelujah. Hallelujah. I come to glorify his name.
Ninakuja kulitukuza jina lake.
I come to glorify the name of the Lord.
Ninakuja kulitukuza jina la Bwana.
Glorify his name.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. The world speaks evil of Jesus.
Asante Yesu.
Yaani ulimwengu wanafanya utani na mambo ya Yesu, wanatumia jina lake bila heshima.
They make jokes of Jesus. They use his name in vain. Hallelujah. But those that love him, we glorify.
Wanaompenda wanamtukuza, tunamuinua katika jina la Yesu.
We lift him up. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante.
Number 16. Yet, if a man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but glorify God on this behalf.
16. I think we skipped 15.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Number 15. But let none of you suffer as a murderer, or as a thief, or as an evildoer, or as a busybody in other men's matter. And I'm going to read 16 again. Yet if you suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on this behalf.
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
That's vain work if you suffer as an evildoer.
Yaani ni kazi ya bure kama unateseka kama mtu uliyetenda mabaya, kwa mfano umetenda mabaya.
You get a bad record as an evildoer.
Yaani unapata rekodi mbaya kama mtenda mabaya.
You need to suffer as a murderer, as a thief, as a liar, as a evildoer, as a busybody in others' man's matter. Vain.
Yaani ni kupoteza muda kabisa.
You say you're a Christian, you say you're walking with Christ, and you're doing these things, vain worship.
Unasema ni Mkristo. Kama wewe yani ni Mkristo alafu unafanya mambo haya, yani ni ibada ya kupoteza muda.
Vain service.
Ni yani ni hudumu, ni kazi ya bure.
You won't get a payday.
Hutapata mshahara.
But your wage will be hell.
Na mshahara wako utakuwa ni jehanamu.
Number 16, but if you suffer as a Christian, don't be ashamed of the work that you do for God. Don't be ashamed of the walk that you have with Christ.
Kama wewe ni Mkristo na unateseka kwa ajili ya kuwa Mkristo, basi usionee haya, thawabu yako ipo.
Hallelujah. Continue to glorify God and be blessed.
Endelea kumtukuza Mungu.
Number 17, for the time has come that judgment must begin at the house of God. And if it first begin at us, what shall the end be to them that obey not the gospel? And I'm going to read 18. And if the righteous scarcely be saved, where shall the ungodly and sinner appear?
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wasiotii injili, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Ni mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
We can't represent Christ any kind of way.
Hatuwezi kumwakilisha Mungu kwa njia yoyote ya ovyo ovyo.
For he commanded us we are commanded to be holy as he is holy.
Tumeamriwa kuwa watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Commanded by who? The Lord.
Kuamriwa na nani? Bwana.
If you go on the job
Ukienda kwa kazini
and you misrepresent the job
na unakuwa uwakilishi vizuri kazini kwa kufuata sheria za ajira yako,
by not following the rules of your employment and the uniform that you have, you disgrace that uniform,
uniform ulionayo unaivai kwa heshima,
they're going to dismiss you.
watakufukuza, utafukuzwa kazi,
You are fired. You don't get any more money. You don't get any more wage.
hupati mshahara tena.
You are literally thrown off the premises.
Yaani utafukuzwa kwenye jengo lile, eneo lile.
But if your uniform is clean,
Kama uniform yako ni safi
your uniform is acceptable,
na inakubalika,
your attitude and you is acceptable as you follow the rules,
mwenendo wako na mwelekeo wako unakubalika unapofuata sheria
and you're obedient in accordance to your job,
na unatii kufuatana na kazi yako, wanataka kukupa cheo,
they want to promote you. They may even want to make you a supervisor.
wanataka labda uwe supervisor, msimamizi.
Hallelujah. It comes with promotion. It comes with a raise. It comes with good things.
Inakuja na mambo mema kupewa cheo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Put your time in. Payday is coming after a while.
Weka muda wako, malipo yanakuja baada ya muda.
Number 19.
Namba 19.
Wherefore, let them that suffer according to the will of God commit the keeping of their souls to him in well-doing and doing those things which are good. Your keeping of your soul and well-doing as unto a faithful creator, a faithful God.
Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wawekwe amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa muumba mwaminifu.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen. Asante Yesu.
I want to touch on these other verses in the 5th chapter. I know that we're a little over, but you know what? It's not too bad. It's about your walk with Christ.
And here Peter is in Asia Minor, those churches, hallelujah, that are in Turkey, those early churches, what he's sending to them and encouraging them because they're going through various sufferings and persecution. He's also encouraging the elders, the church body, the pastors, hallelujah, the pastoral elders that oversee and watch over the souls of the people as well.
Anawapa moyo Petro lile kanisa wakati ule, hasa watumishi wakati ule.
And it all goes with what did Jesus say? What he said to one, he said to all.
Na wakati Yesu alikisema kwa mmoja wakati ule kupitia watumishi wake, anasema na sisi siku ya leo.
1 Peter 5:1.
Petro 1 sura ya 5 mstari wa kwanza.
The elders which are among you I exhort, who I'm also an elder and a witness of the suffering of Christ, and also a partaker of the glory that shall be revealed.
Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu na utakaofunuliwa baadaye.
Peter is greeting the elders.
Petro anawasalimu wazee, anajitambulisha kwamba yeye pia ni mtumishi wa Mungu, ni mzee,
He's identifying himself as an elder. Hallelujah. And he witnessed Christ's suffering, Christ's passion of the cross.
na alishuhudia kifo cha Yesu,
And hallelujah, and saying he's a partaker of the glory that shall be revealed, and knowing that his name is written in the Lamb Book of Life, he's going to see Jesus.
kwamba anasema na yeye anasubiria kumwona Yesu na mbinguni nyumbani kwenu kwake.
That heaven is his home. He said a lot there in that verse. Number two, he's saying, he's commanding them, feed the flock of God, which is among you.
Haleluya.
He says, take in the oversight thereof, not by constraint, but willingly, not for filthy lucre, but a ready mind.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
As an elder, as a minister of the gospel,
Kama mtumishi wa Mungu au kama mtakatifu.
even as a saint, hallelujah, feed the flock of God, be a witness for God.
Haleluya. Lichunge kundi la Mungu, kuwa shahidi, yani kuwa toa shuhuda za Mungu.
What do you feed them with? The word of God.
Unawalisha neno la Mungu.
Take oversight, he's telling the leaders of the church, hallelujah, take oversight thereof. Be in charge.
Yani simamia, kuwa msimamizi mzuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
And not with constraint, but willingly, not for filthy lucre, not for money, but with a ready mind to defend the gospel.
Kuwa na fanya kazi ya Mungu kwa hiari, ukikuwa tayari kutetea Injili, si kwa sababu ya pesa.
With a ready mind to walk in the spirit that you don't fulfill the lust of the flesh.
Kutembea katika roho, usitimize matendo ya kimwili.
With a ready mind to do the will of God, hallelujah, and taking care of his people and taking care of his house.
Kuwa tayari kufanya mapenzi ya Mungu, kuchunga nyumba yake, kutunza nyumba yake na kutunza watu wake, roho zao.
Number three, neither as being lords over God's inheritance, but being examples to the flock.
Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Now, God, we have one shepherd.
Yaani tuna mchungaji mmoja ambaye ni Bwana Yesu.
That's the Lord Jesus. There are under shepherds, the angels of the house, the pastors.
Kuna wale wachungaji chini yake ambao ni wachungaji wa kanisa.
But you have a lot of people that are pastoring today that call themselves Christ.
Kuna watu ambao ni Wakristu wanajiita, they call themselves Jesus, wanajiita wao ni
Yeah, they're making it, a lot of them are the cult that we have out today, organizations where people have made themselves to be the Messiah, to be the Savior of the world, to make themselves, even call themselves Jesus.
yeah, kuna wale wameingia kwenye uchawi hao sasa. Wengine wanajiita ni Yesu.
They call themselves Jesus Christ. And Jesus warned in the gospel, in the Bible, there are many that will come in my name and call themselves Christ.
Wapo wanajiita
He said, don't go there, don't listen to them. My sheep hear my voice, the Lord said.
Haleluya.
And they will answer to another.
Haleluya. Kondoo wake wanasikia sauti yake Yesu, hawatamfuata mwingine.
The spirit of Antichrist is real. It's here today.
Roho ya mpinga Kristo ni ya kweli na ipo, inatenda kazi.
Amen. So he's saying here to them, not to make yourself bigger, being lifted up with pride and so forth, and making yourself lords over God's inheritance.
He, hallelujah, he is King of Kings and Lord of Lords. The heaven and the earth is his, not yours.
Haleluya. Mbingu na nchi ni ya Bwana, sio ya mwanadamu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Because he said those that do that, they have their reward.
Wale wanaofanya hivyo wameshapata thawabu yao.
You making big prayers in the marketplace and before the public in big robes and sitting in the high places. He said you have your reward.
Wale wanaojikweza wamepata thawabu yao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Number 4.
Namba 4.
Hallelujah. But he said, number 3, he said, be an example to the flock. Be an example of holiness. Be an example as you walk with Jesus. Paul said, follow me as I follow Christ.
Paulo amesema nifuate mimi kama anavyomfuata Kristo.
Amen.
Amen.
Number 4.
Namba 4.
And when the chief shepherd shall appear, you shall receive a crown of glory that fadeth not away. Hallelujah.
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Hallelujah. The songwriter said, I shall wear a crown.
Mwimbaji aliimba akasema atavaa taji.
That should be one of the promises, one of the things that should be in your mind as something that God has promised you, a crown of righteousness.
Hizo ni ahadi ambazo unatakiwa uzishikilie kwamba umeahidiwa taji ya uzima.
Apostle Paul said, I have fought a good fight. I've kept the faith. I've stayed the course, and what is laid up for me is a crown of righteousness that no man can take.
Yaani alisema kwamba hata nyang'anywa taji ya uzima.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu alisema.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. Number 5.
Namba 5.
Likewise, ye younger, submit yourselves to the elders. Yea, yes, all of you be subject one to another, and be clothed with humility. For God resists the proud, but give grace unto the humble.
Vivyo hivyo nyinyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Obey the elders.
Watii wazee wenu,
Obey the leaders of the church, your pastor.
watii viongozi wa kanisa, wachungaji.
Hallelujah. Yeah, be subject one to another, helping one another, and being clothed with humility, being humble.
Muwe wanyenyekevu mkihudumiana na kuheshimiana,
For God resists the proud, but give grace unto the humble.
kwa maana Mungu huwapinga wenye viburi.
Number 6, humble yourself under the mighty hand of God, and he will exalt you in due time.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Young men, young women, wait on your ministry.
Mabinti na vijana, subirini huduma yako.
Wait on your ministry.
Haleluya.
It's a time and place for everything.
Kuna wakati wa kila kitu na kukua katika neema.
And grow in grace. Number 7, cast all your cares upon him, for he cares for you.
Namba 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Hallelujah. It's good to know that we have a God that not only fights for us, but he tells us to cast all our cares, all our problems upon him. He cares. God cares. He understands.
Mungu anajali na anasikiliza.
The psalmist said, Jesus knows all about our troubles. He will guide us as the day is long. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one.
Tunaambiwa hakuna rafiki kama Yesu.
Number 8, verse 8. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, that he's your enemy, he's an adversary to you, as a roaring lion walking about, seeking whom he may devour.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
And how do you fight him? What do you do? Verse 9.
Namba 9.
Whom resist steadfast in the faith. You resist the devil and he'll flee. Resist him in the faith of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Resist him. He fears the word and trembles. You put the word on him. Can't kill him with a gun, can't kill him with a machete, but you can kill him with the word of God because you have authority over him.
Shetani anapingwa kwa imani. Tunaambiwa mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa na ndugu zenu wote walioko duniani. Hatumii panga wala silaha nyingine, kwa imani na neno la Mungu.
Whom resist steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world.
Amen.
Amen. Number 10. But God, hallelujah, but the God of all grace, Who hath called us unto his eternal glory by Jesus Christ, by Christ Jesus, after that ye have suffered
Right.
a while. In parentheses, I'm going to put your walk with Christ as you suffer. Make you perfect. God will establish you, strengthen you, settle you.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
So walking with Christ in the power of the Holy Ghost and your suffering and the things that you encounter from day to day and time to time, not God not giving you no more than you can bear.
Mungu hatakupa zaidi ya yale unayoweza kuvumilia katika kutembea kwake unapoteseka kwake.
Hallelujah. Doing, hallelujah, being a witness for God with the joy, peace and joy of the Holy Ghost.
Unapokuwa shahidi kwa na imani na Roho Mtakatifu.
In your walk with God, God will, hallelujah, in your suffering, making a way out, and God keeping you in the Holy Ghost, He will, hallelujah, He will perfect that which concerneth you.
Mungu atakamilisha uweza na yeye hata milele na milele.
He will establish you.
Amina.
He will strengthen you.
Atakutengeneza, atakuthibitisha na kutia nguvu.
The Holy Ghost will settle you.
Roho Mtakatifu atakutuliza. Huo ni mstari wa 10.
How no more than you can bear.
Haleluya.
Hallelujah. If God got to send the angel Michael, if he has to send Gabriel, if he has to assign other angels,
Mungu kibidi atume malaika Mikaeli, atume Gabrieli, alete malaika wengine, atafanya hivyo.
he'll do it. If he needs to send you 2 by 2, if you can't speak well, he'll send somebody to help you speak.
Kama bidi anawatuma wawili wawili, kama hawezi kuongea vizuri atamtuma yule anaweza kuongea.
And you perform the miracles in the name of Jesus.
Yeye unafanya miujiza kwa jina la Yesu.
But God will establish you, He will strengthen you, He will settle you.
Mungu atakutengeneza, atathibitisha na kukutia nguvu.
And number 11, to him be glory and dominion and power forever. Amen.
Uweza una yeye.
Thank you, Lord.
11, hata milele na milele. Amina.
A benediction of glory and grace to our Lord.
Haleluya. Na neema kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. Get the Holy Ghost.
Haleluya. Tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu.
You have not received the Holy Ghost. You have not walked with Christ. You need to be able to walk with Christ. Hallelujah, to fly to heaven.
Kabla kama unahitaji yani kama kwenda mbinguni inatakiwa utembee na Yesu, ujazwe Roho Mtakatifu, uende mbinguni.
Look up Acts 2:38.
Angalia Matendo ya Mitume 2:38.
Read Acts 2:38.
Isome vizuri uelewe.
Believe Acts 2:38.
Iamini.
And if you lack wisdom or understanding, ask God to open your understanding.
Na kama unashindwa kuielewa, muombe Mungu akufungulie ufahamu wako uelewe.
Give you clarity of his will and his way.
Uweze kutambua njia zake.
Repent and say, Lord, I want to be saved. Forgive me of my sins. I want to be saved.
Mwambie Mungu, ninaomba, ninataka kuokolewa.
And believe that you must be born again of the water and of the Spirit to see heaven and to enter heaven.
Na ujue unatakiwa uzaliwe mara ya pili kwa Roho na maji kuweza kuona mbinguni.
John 3:5. Hallelujah.
Matendo ya Yohana 2:5.
God bless you, saints.
Bwana Yesu awabariki.
Hallelujah. We thank God for the lesson today.
Haleluya. Asante kwa somo la leo.
Be with God, go with God, pray to God, live with God, walk with God.
Nenda na Bwana, muombe Bwana, ishi, tembea na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you. Walk with Jesus.
Asante Yesu. Tembea na Yesu. Haleluya.
Grace be unto you.
Amen.
Peace be unto you.
Amen. Amani.